Mtazamaji wa KTV, kuna msemo usemao mama ni mama na kamwe hawezi kuwa rikwama. Leo ni siku nyingine katika kuangazia harakati za kina mama walemavu waliowekeza nguvu zao katika kazi za mikono ama ujasiriamali. Ni katika kituo cha walemavu huko Mwembe Makumbi, ambapo akina mama wengi waliokuwa na ulemavu wanafanya shughuli mbalimbali katika kujipatia riziki kupitia taaluma walioipata kwa mkufunzi wao, na hapa tuwasikilize.
Tunatengeneza hapa vyungu, mikungu pamoja na vyetezo. Hapa ndo tunakuja Mwembe Makumbi kwa kutengeneza mambo hayo. Kwa hivyo tunauza hapa hapa kidogo kidogo, lakini tunaomba watu wakione hichi kituo jinsi tunavyotengeneza na wapate kuja kununua, maana soko ndo linakuwa bado dogo.
Hapa sie ndo tumekuja kujifundisha kwa mafundi wetu hao kutengeneza vyungu, vyotezo, mikungu na vitu mbalimbali na kazi nyinginezo. Kwa sababu mimi nikiwa nyumbani najishughulisha mikeka, najishughulisha mikoba, najishughulisha biashara ndogo ndogo, zote kazi zangu.
Lakini licha ya changamoto ya soko la bidhaa zao, pia usafiri huwapa wakati mgumu, hususan wanapotumia usafiri wa gari za abiria. Hukumbana na changamoto nyingi mpaka kushindwa kufanya kazi zao kwa wakati.
Usafiri tunaitegemea wenyewe, kula tunategemea wenyewe, na usafiri tunategemea wenyewe. Sie tunaloomba wakubwa, wabunge, wawakilishi, marais wote tunaomba watusaidie msaada, watusaidie nyenzo, watusaidie kwa kila kitu kinachohusikana hapa tunachokitengeneza Mwembe Makumbi.
Mkufunzi wa kina mama hao ambao ni walemavu anaelezea jinsi alivyoweza kujitolea kwa lengo la kuwasaidia kina mama wenzake kwa lengo la kujikwamua na hali ngumu za kimaisha walizonazo.
Nikaamua mimi mwenyewe kujitolea kuja kuwafundisha bila malipo yoyote. Na hawa wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali, kuna wengine wale wanatoka Nungwi, kuna wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Lakini sasa hivi nimewagawa makundi mawili. Kuna wengine wako Kitumba, kuna mwenzangu pia anawasaidia. Kwa sababu nao kwenda na kurudi nao pia shida. Kama hawa wanakwenda kurudi nauli shilingi 4,000 na kwa shida, basi wameamua wenyewe wanalala hapa hapa kwa muda wa siku 3 wanalala, tena baadaye wanaondoka.
Katika kuyapa usawa mambo haya wanayokabiliana nao akina mama hao ambao ni walemavu, nilimtafuta afisa wa watu wenye ulemavu kutoka ofisi ya mkoa mjini, ndugu Eshe Hamad Ali, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa upande wa ofisi, kwa sababu tunafanya kazi na wizara husika ambayo inashirikia masuala ya watu wenye ulemavu pamoja na idara, hili itabidi tulifikishe sehemu husika ili likaliwe kitako, yani likaliwe kikao ili lipate ufumbuzi kwa namna moja au nyingine tu, kwa sababu kutatua changamoto kwa mara moja inakuwa ni tabu, lakini tutajua wapi pa kuanzia ili tufikie katika malengo.